Niliwaambia kazi yangu kubwa mimi kuwaleteni masomo na ili muweze kujifunza na kuelewa, muweze kujisaidia katika kila maradhi ambayo yanawasumbua. Na leo hii nimekuja na somo hili ambalo linalohusiana na dawa hii tunayoiona hapa. Dawa hii ina majina mawili ambayo ninayojua mimi. Jina la kwanza ni mwavi, lakini jina la pili ni kiapo. Dawa hii inapatikana sehemu nyingi sana. Kwetu sisi kule Morogoro mti huu unapatikana pia, na tunautumia sana hasa sisi Mambui kwa ajili ya kuua uchawi, kusafisha nyumba, mji. Lakini kule Kigoma inapatikana sana na Tabora. Hata Wasukuma wanaitumia, watu wa Mpanda kule wanaitumia sana, watu wa Sumbawanga wa Fipa wanaitumia. Sasa leo nataka nikupe maajabu ya huu mwavi. Mwavi si kwamba unaua uchawi peke yake tu. Mwavi pia ni mvuto tena mkubwa sana. Ndio maana kinaitwa kiapo. Sasa nataka nikufundishe jinsi ya kuweza kutumia. Kwanza, kwa ajili ya kusafisha mwili, kuondoa nuksi, mikosi, mabaraa, kuua dawa zote chafu ulizofanyiwa. Basi chukua mwavi, weka katika ndoo, chinjia kuku, halafu itikise tikise. Nenda kaoge kwa manuizo ya kujifungua mwili, kuondoa mabaraa na kadhalika. Mwavi huu katika kunywa unawekwa kidogo sana kwa sababu una mtindo wa kuharisha pia kutapisha. Kwa hiyo unapokunywa hii itakwenda kukutapisha na kuharisha, itaenda kuua uchawi katika mwili wako wote. Lakini mwavi inatumika katika dawa za kuua majini kwa ajili ya kujifusha nyungu, lakini pia kwa ajili ya kuoga. Na kila tarehe 22 ya mwezi wowote, chukua mwavi, weka ndani ya maziwa, kaoge kwa manuizo ya kujifungua riski, kujifungua pesa na mafanikio. Lakini mwavi ni kinga kubwa sana ukichanganya na dawa zingine, ukachanja katika mwili au ukaweka katika nyumba, pia ni dawa kubwa sana. Mwavi inapiga, inaingia katika mfaraka, ndio maana inaitwa kiapo. Sasa leo nataka nikufundishe dawa kuu ambazo utatumia katika jambo lolote unalolitaka. Nenda kachukue mwavi ule original kabisa, chukua mwenda ule original kabisa, chukua mlangamia ile original kabisa, chukua mkwegu ile original kabisa. Changanya pamoja dawa hizi, na dawa hizi utatumia kupuliza kwa jambo lolote unalolitaka. Labda nyingine ya kuongezea ni msaada. Puliza kwa jambo lolote unalotaka, biashara, mapenzi, kazi na kadhalika. Mwavi au kiapo kitakuendea na kitakwenda kufanya kazi hii. Mimi ni Dr. Kapilima, the King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Naomba fika dukani kwetu Gongo la Mboto mwisho, uje ujipatie dawa jumla na rejareja. Dawa za kila aina utapata pale. Fika ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa gharama nafuu na kwa uaminifu mkubwa kabisa. Lakini nenda TikTok nitafute Kapilima Spiritual. Follow pale, endelea kupata elimu. Nenda Facebook nitafute Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Mbui Chawagi. Basi pale nako utapata elimu. Lakini ukienda Instagram nitafute Khalid Kapilima au Kapilima Habo au Mchawi 88, pia utakwenda kupata elimu. Lakini hapa YouTube basi subscribe, ulike, comment na kushare, lakini gonga kengele uweze kupata kila jambo linalokuja. Hapa Kapilima Production au Mbui Chawagi. Lakini kwa mambo mengine mengi zaidi usikose kunitafuta na usikose kuendelea kufuatilia masomo yangu ili uweze kujifunza, kwa sababu nitakuwa nawaleteni vitu juu ya vitu, mambo juu ya mambo. Mimi ni Dr. Kapilima. Saruti kwenu wote mnaonifuatilia.